Bismillah.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mtazamaji wa Al Ameen Online TV, leo hii tupo Kigamboni Dege katika Madrasatil Khairia. Tumekuja kuwasabahi wazazi pamoja na vijana ambao kesho watasoma. Leo hapa tupo na mzazi wetu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina anaitwa nani?
Mimi naitwa Latifa Rashid Muhammad, ni mzazi wa Nargis Muhammad.
Mama, kesho ndiyo hadhara ya vijana wetu kutoa kile ambacho walichofundishwa na Sheikh Muhammad. Nyinyi kama wazazi mmejipanga vipi?
Sisi kama wazazi tumejipanga vizuri, tena vizuri kweli kweli, kwa sababu hili jambo ni letu sote. Watoto wetu tunataka wawe watoto bora. Kama tunavyoelewa dunia sasa hivi ina mambo mengi, watoto wetu wanaharibika, hawataki kusoma. Kwa hiyo sisi tunalifanya hili jambo kwa ubora zaidi ili wapate kuhamasika, wapende kusoma.
Hapo hapo mama, hapo hapo. Leo hii wazazi wengi wanabezi sana katika elimu dunia, elimu akhera hawana time nayo.
Ni kweli kabisa.
Ina maana vikihitajika vitu skuli vinapekwa kwa haraka, lakini vikihitajika vitu madrasa hapekwa.
Ni kweli kabisa.
Tunaambia nini hawa wazazi ili mradi waje kuitambua elimu akhera?
Kwa kweli kwanza ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu hili jambo la akhera tunajua kabisa ndio mwisho wetu, lakini sisi tunajisahaulisha. Kwa hiyo tunawaomba wazazi wawe makini katika swala hili la kuwahamasisha watoto wetu wapende kwenda madrasa, kufanya mambo kama haya ya sherehe. Mtoto ukimpa zawadi, ukimpa hamasa, anapata kuelewa hili jambo lina uzito na ni muhimu kiasi gani.
Sasa jambo gani la kesho ambalo tunaliendea? Wewe kama mzazi unashauri vipi? Kwa sababu kesho tupo live YouTube. Je, kwa kesho tunaambia nini wazazi ambao hawapo Kigamboni ambao ni ndugu zetu, wafanye nini kwa kesho?
Kwa kesho inshallah, Mwenyezi Mungu akipenda, tunawaomba wazazi wote wahudhurie katika tukio hili adhimu ambalo tumelitarajia kufanyika inshallah.
Nakushukuru sana mama kwa mshirikiano wako, karibu tena.
Shukrani sana.